Akakupaka mafuta, akakupaka mafuta uwe mtumishi wake. Umeitwa, ukaitika, uitunze agano. Umechaguliwa, umechaguliwa kati ya wengi. Uwe mtumishi wake.
Katika tafakari yetu ya jioni ya leo tutaongozwa na waraka kwa Waibrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, tumekusanyika hapa katika ibada hii ya jioni ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu maombi yetu na dua zetu, tukiwa na nia moja ya kuwaombea mashemasi wetu ili hapo kesho waweze kupokelewa katika hesabu ya makuhani wa Kristo. Ndugu zangu, kama tulivyosikia katika somo toka waraka kwa Ibrania sura ya 5 aya kwanza hadi ya 6, kuhani anatwaliwa toka kati ya wanadamu na anawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Tumesikia kuwa hakuna mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aliyeitwa na Mungu. Waibrania sura ya 5 aya ya 4. Ndiyo maana hata mashemasi wetu kwa leo na kesho wataitwa na wataitika, na baada ya kuitika watachukua hatua mbele na kumjongea kwa hiari yule aliyewaita. Kwa kufanya hivyo, wanakuwa wanaonyesha utayari na uhiari wa kupokea makuu ya Mungu, yaani daraja takatifu la upadre. Ndugu zangu mashemasi, pamoja na unyonge wenu na ubinadamu wenu, Mungu amekuwa nanyi akiwaongoza na kuwalinda katika safari yenu ya wito, na leo amewaleta hapa ili muweze kumtumikia. Kumbuka kuwa daraja takatifu ambalo mtapewa hapo kesho litadhihirisha ni jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu amewatendea makuu, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 49. Na hayo yote yatafanyika kwa neema yake Mungu na si kwa mastahili yenu, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 10. Ndugu zangu, kumbuka kuwa utakatifu wa kondoo unategemea zaidi utakatifu wa mchungaji. Tangulizeni kwanza utakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Injili ya Mathayo Sura ya 5 aya ya 48. Mungu aliwachagua mkiwa tumboni mwa mama zenu kama nabii Yeremia. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya 4 hadi ya 5. Na kesho Mungu mwenyewe atadhihirisha ukweli huo. Basi kila mara zingatieni kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, na mengine yote mtapewa kwa ziada. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Msifikiri fikiri mtakula nini au mtakunywa nini, maana Mungu aliyewaita anajua mahitaji yenu. Ni kweli kuwa sauti zilizokuwa zinawaita kabla ya kuitikia wito huo zilikuwa nyingi, lakini mkaamua kufanya uchaguzi uliotukuka wa kumkaribisha Mungu ili aweze kuwafanya makuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Waibrania sura ya 5 aya ya 6. Ndugu zangu mashemasi, tazama mishumaa inayowaka. Sharti la kutoa mwanga na kuondoa giza ni lazima iwe tayari kuungua na inaungua bila kuteketea hapo hapo. Mishumaa hiyo iliyo ishara ya Kristo ambaye ni Mungu aliyetoka kwa Mungu, ambaye ni mwanga, aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, iwasaidie mnapokaribia kuijongea altari ya Bwana, muweze kuwa na utayari wa kujitoa kama Kristo mwenyewe alivyofanya. Fuata mfano wa mama yetu Bikira Maria aliyekubali kujishusha hadi kujilinganisha na mtumwa. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38. Hakubali kupungua ili Mungu azidi kupata sifa. Tumuombe Yesu mwenyewe ambaye ndiye kuhani mkuu atusaidie sisi sote ili ukuhani wake uzidi kuzaa matunda kupitia makuhani wake wanaozidi kujitoa kwa manufaa ya kanisa na kwa manufaa ya ulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa tafakari nzuri ya jioni hii. Yeye ni mlezi wa wale wanaojiandaa kwenda seminari kuu. Kwa hiyo yeye anawatayarisha na kuwaingiza katika maisha ya kiroho na kuonyesha mapadri wanaishije. Tunakushukuru sana kwa tafakari hii. Sasa ndugu zangu, hawa wenzetu ambao wako mbele yetu wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu la upadre, akisema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hawa vijana mashemasi wamefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake. Wamefahamu pia mahitaji ya kanisa lake. Wameona ya kuwa wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, kama Nabii Isaya alivyoitika, mimi hapa nitume mimi. Bwana na kumtegemea apate kuwa ngao yao ya wito wao. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambulika Kwa ishara anazotumia Mungu kuwafahamisha watu hekima na mapenzi yake. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateule wanaostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamtumikie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja watapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo na kazi ya kuokoa watu aliyoitimiza Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe hapa duniani. Wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa, watazijenga jumuiya za Wakristo kwa neno na sakramenti kule watakapotumwa. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu mlio hapa, mmemaliza malezi ya msingi, pewe daraja la upadre na askofu. Nasema malezi ya msingi kwa sababu malezi hayana mwisho. Sisi tunaendelea daima kujifunza kwa Kristo, kwa hiyo malezi ni endelevu, lakini yale ya msingi ili daraja la upadre basi mmeyafanya, mmeyakamilisha. Fundisha mkiimarika katika imani, matumaini na mapendo. Na katika kuzishika fadhila hizi mtajipatia moyo wa kusali na bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Sasa kwa kuvutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Wazi nia yenu mbele ya kanisa.
Sasa umefika wakati wa kuwateua padre hapo kesho. Niombe nimkaribishe yule aliyeandaliwa kwa niaba ya mkurugenzi wa miito kuwaita wateule. Karibu baba.
Shemasi Papianus Rwelamira.
Nipo.
Shemasi Angelius Mayanja.
Nipo.
Jongeeni mbele.
Wachungaji waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo tunaafikiana nayo kabisa. Kujiweka tayari ili hapo kesho muweze kupewa daraja takatifu la upadre na kulihudumia kanisa.
Nataka.
Nataka.
Je, nataka kuiweka tayari mioyo yenu kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa.
Nataka.
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, nami kwa niaba ya kanisa nawapokea na kuwaombea ili haya aliyoanza Mungu ndani yenu yeye mwenyewe ayakamilishe. Na kwa kuwa daraja hili mnalolijongea kulipokea ni ofisi pia katika kanisa, ofisi ya kanisa, basi kila anayepokea ofisi anapaswa kwanza kukiri kanuni ya imani. Na waalika sasa mkiri kanuni ya imani.
Sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi,
Na ngojea
na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Nakiri na kushika mambo yote kwa pamoja na kila mmoja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na walimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mtawafu, fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma.
Tusimame ili tutoe maombi maalum kwa ajili ya hao.
Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Bwana wetu apende kuwashushia neema na baraka zake hawa watumishi wake wanaojiinua kujitolea kulitumikia kanisa.
Ee Mungu, twakuomba ndugu zetu hawa waungane zaidi na zaidi na Kristo, waweze kuwa mashahidi wake mbele za watu. E Bwana, na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. E Bwana. E Mungu, twakuomba wafanye wawe watumishi wa kanisa ili wawathibitishe ndugu zao katika imani kwa maneno na mifano yao, na kuwakusanya washiriki Ekaristi. E Bwana. E Kristo, mfalme na kasisi mkuu, wajalie makasisi wetu wote wawe baba wa ndugu zao wote, watunze roho zetu kwa mapendo ya kimungu, wakushuhudie wewe kwa mwenendo mtakatifu, waeneze mapendo palipopoa mioyo. E Bwana. Viongozi wa kiroho na kimwili watusaidie maishani na kifoni. E Bwana.
Uwe radhi kuyapokea maombi yetu na hawa wanaokusudia kujitolea kukutumikia wewe na taifa lako katika utumishi mtakatifu, upende kuwabariki kwa wema wako, wajalie wadumu katika wito wao, waungane na Kristo kuhani kwa mapendo ya kweli, waweze kupokea vema kazi yako ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.
Ulikumbuke kanisa lako, uliepushe na maovu yote na ulikamilishe katika mapendo yako. Wawezeshe watu wote kutambua kuwa wewe peke yako ndiwe Mungu na kwamba Yesu Kristo ni mwana wako. Uwape mwanga wa imani. Utujalie tuweze kuwafikiria wale ambao kazi zao ni ngumu na hazina pato, na utuwezeshe kumpa kila mtu heshima anayostahili. Uwape amani wote waliofariki dunia leo, uwajalie pumziko la milele.
Tujumulishe masifu na dua zetu kwa maneno ya Kristo tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Usikilize Bwana sala yetu na utulinde mchana na usiku, ili sisi tunaohangaishwa na mabadiliko ya wakati tupate kuwa imara katika wewe, mwamba wetu usiyebadilika. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.